Wa Mungu. Hebu ruka ruka juu hapo ulipo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kama una tatizo lolote, tunaomba usimame kwa miguu yako miwili. Haleluya, kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Tunaomba usimame juu kwa miguu yako miwili kama una shida yoyote. Lile vibe lililopo hapa tunaomba tusimame nalo hivyo hivyo. Haleluya. Hebu ruka ruka juu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa ajili ya Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya sifa. Wewe umeketi juu ya sifa. Wewe shetani ni mwizi na ni mharibifu. Kazi yako ni kuua. Siku ya leo kupitia neno la hapa katika madhabahu ya Mungu iliyoinuliwa juu, madhabahu ya IJUE Kweli, hutoiba hata neno moja litakalotoka hapa, watakalopokea watoto wa Yesu, wana wa IJUE Kweli. Hebu makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Karibu baba.
Amen, amen. Dhidi ya washindi. Amen. Leo tutakuwa na ujumbe unaoitwa milango ya maisha ya mtu. Milango ya maisha ya mtu. Hebu sema milango ya maisha ya mtu. Kumbe mtu unayemwona anatembea, anaishi duniani, kwenye maisha yake kuna milango ya maisha yake. Ile milango ya maisha yake amepewa kutoka kwa Bwana. Ile ndiyo inayomfanya mtu aufurahie ulimwengu. Ile ndiyo inayomfanya mtu afurahie maisha duniani. Milango ile huwa unatakiwa umjue Mungu sana ili milango yako isizibwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sinaona mfano kama hapo kanisani. Hapo kanisani wakati tunaingia ilibidi tupite wapi? Mlangoni. Lakini kukija kukawekwa labda kifusi pale, utaingia ndani? Sasa ndani ya mtu kuna milango ya maisha, milango ya elimu, milango ya utajiri, milango ya biashara, milango ya ufahamu, milango ya maisha katika ndoa. Ndio maana unaweza ukakuta mlango wa maisha ya ndoa ya mtu ukafungwa, mlango wa biashara wa kupata utajiri kuingia ndani mwake ukafungwa, mlango wa elimu ukaonekana mapema ukafungwa, mtu asisome. Hebu sema mlango wa maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu. Mlango wa maisha ya maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu tuone neno kutoka kwenye kitabu cha Nabii Zakaria sura ya 14 mstari wa 7. Nitapenda tutafute hapo tusome wote kwa pamoja kwa sauti kabisa. Kitabu cha Zakaria sura ya 14 mstari ule wa 7. 1, 2, 3, twende sasa watu wa Mungu mtakuwa mmepata. Kitabu cha Zakaria sura ya 14 mstari ule wa 7. 1, 2, 3, twende.
Lakini itakuwa siku moja.
1, 2, 3, twende, twende wote kanisa zima.
Lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, Na Bwana, si mchana wala si usiku.
Aha. Iliyojulikana. Aha. Aha.
Lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru.
Hebu sema kuna kwako nuru ndani ya maisha yangu.
Kuna kuwako nuru ndani ya maisha yangu.
Kuna nuru ndani ya milango ya maisha yangu.
Kuna nuru ndani ya milango ya maisha yangu.
Kuna nuru ndani ya milango ya ndoa.
Kuna nuru ndani ya milango ya ndoa.
Kuna nuru ndani ya milango ya ufahamu.
Kuna nuru ndani ya milango ya ufahamu.
Kuna nuru ndani ya mlango wa wokovu.
Kuna nuru ndani ya mlango wa wokovu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Unisikilize kwa makini sana. Nisikilize kwa makini sana. Kwa nini unakuta mtu ameharibika? Ni kwa sababu mlango wa maisha umepatikana na ukafungwa, na uharibifu ule ukasimama kwenye milango ya maisha yake. Kwa hiyo mtu yule lazima aishi kama uharibifu unavyotaka aishi. Kama ni mlango wa ufahamu ukifungwa, Maana yake mtu yule akawekewa ukichaa, anatakiwa aishi maisha ya ukichaa kama ukichaa ulivyoelekezwa kwenye ufahamu. Lakini yule amfunguaye kichaa anatakiwa na yeye ajue kwamba kuna mlango wa ufahamu ambao mtu huyu unatakiwa ufunguliwe, na ukifunguliwa, maana yake ile giza iliyoingia kwenye mlango wa ufahamu unapotea, alafu mlango wa ufahamu kutoka kwa Bwana unakuwa pale pale, na mtu anaanza kuliitia jina la Bwana au anaanza kuongea kama mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna baadhi ya vichaa ambao niliwahi kukutana nao nikawafungua, waliokuwa wamewekewa kwenye mlango wa ufahamu wakafungwa. Ushuhuda namba moja anao mzee wa kanisa Elia hapa. Mke wake aliwahi kuwekewa mlango wa ufahamu ukafungwa, akawekewa ukichaa. Akanipigia simu usiku wa manane, nikaenda nikakuta mama anakula mafuta, mama anaongea Mbezi Kawe, Mbezi Kawe. Maana yake ni mlango wa ufahamu umetiwa giza, umetiwa giza. Alafu mtu anaanza kuona lile giza, anaanza kuona daradara zinatoka Mbezi zinaenda Kawe, anaanza kuongea vitu ambavyo havipo. Lakini nilipofika nikaangalia, nilisimama kwanza nikamwangalia, nikaona hapa mlango wa ufahamu, huyu mama haumi chochote, ila ni mlango wa ufahamu ndio umeshikwa. Na mimi nikadili na mlango wa ufahamu. Baada ya hapo wala hata sekunde haikwenda, mtu tayari ameshakuwa mzima. Mchungaji karibu sana. Bwana usiku wote uko hapa. Ni nini? Ni mlango wa ufahamu umetiwa giza. Hebu sema mlango wa ufahamu wa maisha yangu na ufunika kwa damu ya Yesu, na ufunika kwa damu ya Yesu.
Na ufunika kwa damu ya Yesu. Na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa elimu na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa elimu na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa utajiri wa biashara na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa utajiri wa biashara na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa wokovu na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa wokovu na ufunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Sikilize kwa makini sana. Mtu unaweza ukawa umeokoka, unasoma Biblia, unaielewa, unalitia jina la Bwana, lakini kukatokea mahesabu ya kutembea na wewe ili wakutoe kwenye mlango wa wokovu, mlango wa wokovu. Ukapigiwa mahesabu, ukapigwa mahesabu, ukaenda ukazibwa pa. Ukaamka asubuhi huna hamu ya kusoma neno la Bwana. Kwanza hutaomba, hutasoma neno la Bwana, hutaenda kanisani, ukamaliza miezi, miaka, mpaka unatoka duniani, huwezi kumwabudu Mungu tena. Hebu sema mlango wa ufahamu ndani ya wokovu ninaufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wa ufahamu ndani ya wokovu ninaufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mlango wa ufahamu ndani ya wokovu na ufunika kwa damu ya Yesu.
Mlango wa ufahamu ndani ya wokovu na ufunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna kufunikwa na giza, wokovu wako usionekane, usitende kazi. Au kuna kufunikwa na giza la elimu, giza la elimu ya uongo. Hapo ndipo nabii wa uongo anapoanza kutenda kazi. Nabii wa uongo anatenda kazi kwenye mlango wa ufahamu wa wokovu, ndipo anapokuja. Anakuja kama vile anakufundisha neno la kweli, lakini amekamata wapi? Kwenye mlango wa ufahamu, akiwa amelenga kwenye wokovu. Kwenye mlango wewe wa wewe kufanya kazi kama injinia, ukatengeneza vitu, utatengeneza vitu. Kama ni dereva utaendesha gari vizuri. Kama wewe umesoma mambo ya computer science, ni daktari, utakuwa mpasuaji mzuri. Lakini kwenye mlango wa elimu ya wokovu unawekewa, wanakuambia haya, tafuna nyasi, unatafuna nyasi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ndani ya Biblia kuna sehemu Yesu amefundisha utafune nyasi. Lakini utakuta msomi mkubwa, profesa kubwa, anatafuna nyasi kama mbuzi. Unajiuliza, hivi huyu pamoja na uprofesa wake kusoma neno la Bwana akalielewa, Imeshindikana mpaka anatafuta nyasi au anakanyaga mafuta kwenye likaratasi anaanguka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni mlango wa ufahamu ndani ya wokovu umetiwa giza asielewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu sema mlango wa ufahamu ndani ya wokovu na ufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno yasiyokuwa na maana hayataingia kwenye mlango wa ufahamu wa wokovu. Amen. Kwa hiyo hapa utasikia maandiko yanasema hivi. Tumesikia maandiko yanasema, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana. Naomba na wewe leo iwe ni siku moja ndani ya maisha yako iliyojulikana na Bwana, kwamba kuna milango ya mtu, milango ya mtu. Ukienda kwa wanasayansi, wanakaufahamu fulani ka sayansi, wanaongelea milango ya ufahamu mitano. Wanaweza wakaongelea mlango wanaongelea mlango wa ufahamu wa kuguswa, sense of touch, kwamba mtu unaweza kuguswa, ukiguswa una uwezo wa kusikia, kwamba kuna sense of taste. Wanaongelea kwamba mmewahi kusoma watu wa Mungu mkayasikia hayo, au mmewahi kusikia mahali fulani sense of hearing, kwamba kuna mlango wa kusikia. Kwenye ulimwengu wa rohoni kuna mlango wa kusikia wa mtu, ndio maana unaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna mlango wa kusikia ambao wewe una uwezo wa kuwa umelala mahali umesinzia, lakini mlango wako wa wokovu uko vizuri, haujatiwa giza. Masikio yako yakasikia sauti ya malaika anakusemesha nini, au Mungu anakuelekeza nini. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza unasikia malaika anaongea na Yusufu, anamwambia Yusufu mwana wa Daudi, umchukue Mariamu na mwanawe ukimbilie Misri, kwa sababu wanaotaka kumzuru mtoto tayari wapo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu sema mlango wa ndoto ndani ya maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu. Mlango wa ndoto ndani ya maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu.
Ndani ya maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu.
Mlango, mlango, mlango wa ndoto ndani ya maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu.
Mlango, mlango, mlango wa ndoto ndani ya maisha yangu na usafisha kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Uongee na Bwana. Masikio yako si usiku si mchana, yaongee na nani? Na Bwana. Itakuwa katika siku moja itakayojulikana kwa Bwana. Leo umeingia nyumbani mwa Bwana eti inajulikana. Na leo ninachokufundisha, naomba unisikilize kwa makini sana, kwa makini sana, kwa makini sana. Milango ya maisha ya mtu. Mtu anaweza akaonekana ni katoto kadogo tu, umekazaa ukakaweka hapo, kumbe akawepo mtu mwenye ufahamu wa rohoni akakajua kwamba haka katoto mlango wa elimu, yani furaha ya maisha yake iko kwenye mlango wa elimu. Akainuka kale katoto kadogo akakafunga mlango wa elimu, kakakaa pale, kakakua, kakakua, au bado akajafungwa kakiwa kadogo, ukaanza kukaona kanachora michoro ambayo wewe huwezi kuichora, kanaongea vitu ambavyo wewe huwezi kufanya nini, kuviongea. Sasa mtu yule mlango wake wa elimu ambao inaonekana mafanikio yake yako pale kwenye mlango wa elimu, una uwezo wa kufungwa, ukafungwa au ukaibiwa, ukaibiwa ukapewa mtu mwingine. Kuna watu wanatembea na baadhi ya vitu ambavyo sio vya kwao. Sasa kwenye Kiswahili cha kawaida